Kwa nini wengi wanashindwa na dhambi ya uzinzi na uasherati? Jambo la pili ni kuifuatisha namna ya dunia hii. Kuna vipengele ambavyo tunakwenda kuviangalia hapa, kuifuatisha namna ya dunia hii. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wa kwanza na wa pili, anasema, mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Lakini mstari wa kwanza anasema tuitoe miili yetu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, maana hiyo ndiyo ibada yenye maana. Sasa mtu anaifuatishaje namna ya dunia hii? Jambo la kwanza ni mavazi ya kidunia. Mambo ya vimini, suruali, kaptula, nguo za kubana, nguo zilizo wazi zinazoonyesha vifua na migongo kwa wanawake ni vichocheo vya dhambi. Ni lazima uelewe. Umevaa suruali hii mwanamke, tena imebana makalio, imekuchola, unauza nini? Unataka nini? Je, Mungu anatukuzwa katika mavazi hayo uliyovaa? Mbona unapovaa ni nguo ndefu ndio, lakini imeacha mabega wazi na ni mwimbaji. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu gani unayemtaja? Jistiri mwanamke, hapo unatangaza uzinzi wako. Mwanaume anapokutazama ukiwa mabega wazi na matiti nje, unategemea atawaza nini? Atamwaza huyo Yesu unayemwimba au atawaza mabega yako na matiti yako uliyoacha nje? Unatangaza uzinzi. Nyinyi waimbaji ambao mnaimba ili hali mabega yako wazi, mnaoimba miguu yenu mapaja yenu yako wazi, mnaoimba viungo vya miili yenu mko wazi, mnamwimbia shetani wala sio Mungu. Ninanena katika roho na katika Mungu, wala siko mwilini. Unatangaza uzinzi na uasherati, na wewe ni mzinzi na mwasherati mkubwa. Hata kama una nyimbo zinazojulikana maarufu namna gani, lakini kwa muonekano wako una define tabia yako ya rohoni. Unawezaje ukavaa mavazi ya kikahaba ili hali wewe sio kahaba? Wewe ni kahaba. Hata pasipokuwa rohoni wewe ni kahaba. Mavazi haya, suruali, vimini, vitopu, kaptula, mama mzima mchungaji, eti mama mchungaji naye amekuvalia suruali, halafu anasema Bwana haangalii mavazi. Acha mafundisho ya kipagani. Ndivyo unavyowafundisha washirika wako hivyo, ya kwamba Bwana haangalii mavazi. Kwa hiyo unakuja umejipamba kama unavyotaka katika kanisa la Bwana, haujui kanisa la Bwana lina utaratibu wa jinsi ya kuenenda. Bwana Yesu akusaidia sana, maana ingali uko hai kimwili, lakini kiroho ninakuhurumia ya kwamba una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Mavazi haya ya kidunia yanachochea dhambi ya uzinzi na uasherati. Nia na agenda ya shetani ni kuwavuta wanaume wengi kwake ili wapate kuanguka na wanawake na wasimuone Bwana. Na hakuna jinsia ninayoihurumia kama wanawake, maana wamejaa jehanamu hata saa hii, na watapeleka wengi jehanamu. Maandiko yanasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake hayasababishaye. Ewe mwanamke ambaye unaleta makwazo kwa mwanaume kwa kuvaa mavazi ya kikahaba, ujue unaole. Na anguko kubwa la mwanaume limekuwa kwa sababu ya mwanamke. Hivi mwanamke ukijistiri kuna tatizo gani? Unauza nini? Mbona hata mimi mapaja ninayo. Unauza nini ambacho ni cha ziada? Bwana Yesu akusaidie sana. Maana hata sasa mimi ninakuona wewe kama wakala wa kuzimu uliyekuja tu katika mwili, lakini ni pepo ndani yako ambalo nia yake ni kuwavuta wengi na kuliharibu kanisa la Bwana. Hizi ni agenda za shetani ambazo anakuja nazo. Hauwezi ukaja na mavazi ya kikahaba tukakuruhusu kuabudu hapo. Labda kama umekuja kuokoka, tutakufundisha jinsi ya kujistiri. Jistiri. Kabla ya kufanya jambo lolote, jaribu kutafakari jambo hili, ni nani anayebeba utukufu? Unavaa kwa ajili ya Mungu au unavaa kwa ajili ya watu? Eti nikuulize, mavazi ulio nayo ni kwa ajili ya Mungu au ni kwa ajili ya watu? Acha kuvaa vivazi vya kitoto, suruali, acha mavazi ya kikahaba haya, hata kama ni suruali kubwa namna gani, jistiri mwanamke. Shetani anabadilisha mitindo, anabuni mavazi marefu lakini bado ni ya kubana. Nia ni nini? Tuone mchoro ya kwamba huyu ni namba 8 figa, kwa hiyo tumtamani. Ni marefu ndio, lakini angalia mtindo uliopo ni wa kubana sana, kiasi kwamba sasa hata kutembea huku kwa mwanamke kunakuwa ni tabu. Ni nia ya shetani. Tatizo sio kuvaa mavazi marefu, bado tutajadili mavazi hayo yanamtukuza Mungu. Ewe mwanamke, mavazi yako, ewe mwanaume, hizo modo ambazo unavaa zinabana, halafu unatuimbia.
Mitindo yako ya kunyoa hiyo, alafu bado unatuimbia eti gospel, si gospel ya wapi? Mimi naita gospel ya kuzimu. Mungu anatufundisha ustaarabu, na kwa Mungu kuna utaratibu ya kwamba utakatifu ni huu wanangu. Na wachungaji, hebu hubirini. Unapomwambia mtu aache dhambi, mwambie aache nini na nini. Maana mwingine usipomwambia hiki ni dhambi, yeye atajua ya kwamba hata hiki kimini nilicho nacho sio dhambi, ataendelea kuja nacho. Halafu wewe bado unaendelea kulaumu ya kwamba hawabadiliki. Hawabadiliki kwa sababu wewe ndio unaofundisha nusunusu. Eleweka. Acha mafundisho nusunusu, mafundisho ambayo yanapoza, tunang'ata na kupuliza, unang'ata na kupuliza, unang'ata na kupuliza, ya kwamba hey, lazima upendeze, lakini angalia jinsi ya kupendeza, yani unang'ata na kupuliza. Mwelekeze mtu ya kwamba kupendeza kupi kuliko zungumziwa katika Biblia, sio mwonekano. Sisemi kwamba watu wasipendeze, lakini ipambe kwanza roho yako. Ukipamba roho yako kama Petro anavyozungumza, hapo ndipo hata nje yako utajua unaipamba katika namna gani. Mavazi ya kidunia ni vichocheo vikubwa vya dhambi ya uzinzi na uasherati. Rafiki yako kama na mavazi haya, achana naye. Kama unaona kuna mazingira, na hata kama pengine wewe mwenyewe kuna namna umefungwa katika jambo hili, badili mavazi yako, jistiri, badili mwonekano wako. Kwa jinsi moyo wako ulivyo, ndivyo hata nje yako itakavyokuwa. Hauwezi ukawa salama, hauwezi ukawa salama rohoni na mwilini uwe mbaya. Hapana, kile kilichoko ndani ndicho kinachozaliwa nje. Bwana Yesu akusaidie sana.